Mbolea ghushi, asasi za usalama kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na idara ya mimea ya KEPHIS wamenasa mbegu ghushi za mahindi katika eneo la Njoro. Mfanyabiashara mmoja ambaye alitiwa mbaroni amepatikana akitengeneza mbegu za mahindi zenye thamani ya shilingi milioni 13 na kuzipakia kwenye mifuko ya kampuni ya mbegu ya Kenya Seed. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Mfanyibiashara Stephen Gicharu pamoja na vifaa vyake vya kazi leo hii ni mgeni wa taifa katika makao makuu ya majasusi kaunti ya Nakuru. Hii ni baada ya kupatikana akitengeneza mbegu ghushi za mahindi aina ya H6213 na kuzipakia kwenye mifuko ya kampuni ya Kenya Seed, lengo likiwa kuwauzia wakulima ambao wako katika harakati za upanzi.
Na walipata 101 kg ya treated maize, which means ilikuwa tayari ikitoka iuziwe wakulima wetu. Alafu wakapata undressing seed machine, wakapata ngunia 18 ambazo zilikuwa untreated, mahindi ambayo ilikuwa inangojea tu kuwekwa ndawa na kupakiwa iuzwe.
Katika biashara hiyo iliyosajiliwa kama eneo la kuuzia mbao, pia kulipatikana kemikali za kuhifadhi mbegu, mashine hii ya kuchanganya mbegu na kemikali hizo, mifuko 37,000 ya kupakia mbegu ya Kenya Seed na mashine zinginezo.
Mwenye hii kazi ambaye ni counterfeit we anaitwa Stephen Gicharu. Biashara hii, mahindi hii yote umeona hapa na packaging hiyo, angeiuza angepata 13 million Kenya shilling.
Kwa umbali mbegu hizi utaziona kuwa halisi, ila vibandiko hivi ambavyo huwa na nambari spesheli kutoka idara ya mimea ya KEPHIS vilisaliti biashara yake haramu.
Unaona ya kwamba hii ni the correct packet ya Kenya Seed Company na stika ndiyo hii. So mkulima akinunua hizi mbegu kutoka kwa duka lolote Kenya mzima, ukiscratch hapa utaona ya kwamba hii nini ya juu inatoka na inakupatia namba. Hii namba ukituma kwa namba ile Kelsey wanatumia itakuonyesha hii mahindi ni ya Kenya Seed na ilitengenezwa lini na expiry date yake ni lini.
Kulingana na mkurugenzi wa KEPHIS Simon Maina, iwapo mbegu hizi zingefika sokoni zingewaacha wakulima wakikadiria hasara kubwa na kuhujumu juhudi za kuzalisha chakula.
30,000 packets, we are talking about 60,000 kilos of seed. Divide by 10, that is 6,000 acres of land planted with fake seed. You see the implication on that. So if this is replicated in other places, it will cause a lot of damage. And that is why we need to be very keen to ensure farmers get the right seed.
Huku mshukiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani, maafisa hawa wamesema kuwa operesheni ya kuwanasa wengine kama yeye inaendelea ili kuwalinda wakulima dhidi ya watu wenye tamaa. Ken Gachuhi, KTN News.
Mbolea ghushi, nafaka ghushi, tunaelekea wapi kama taifa? Nasikitika.